Kutoka mita 4720 kutoka usawa bahari, ambapo tupo kituo cha mwisho kabisa, kituo cha Kibo, ambacho hata hivyo tutapumzika masaa machache sana ili tuweze kuanza safari ya kuelekea Uhuru Peak kwa ajili ya kuweza kutimiza lengo la kufikisha bendera ya taifa katika kilele cha mlima Kilimanjaro, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 61 ya uhuru. Niko na Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii ambaye tumekuwa naye toka mwanzo mpaka siku hii ya leo, ambapo hata hivyo ameingia katika kundi la kwanza kuonyesha kwamba bado ana nguvu ya kufika katika kilele cha uhuru. Katibu Mkuu, heshima yako kwanza.
Asante, habari yako?
Pole na safari.
Asante, asante. Pole Hongereni kote.
Na hongera pia. Katibu Mkuu, tumeanza kwa pamoja. Safari ilikuwaje kuanzia tulipoanza mpaka siku ya leo ambapo hata hivyo tumefika umbali huu wa mita 4720?
Kwangu binafsi safari imekuwa nzuri, tumekwenda, unajua mkiwa wengi mnapeana moyo. Mimi binafsi napenda kupiga picha. Kwa nimekuwa nikipiga picha muda wote, nilikuwa na guide ambao anaelezea maua gani, kwa napiga ule uoto wa asili, aina ya maua, miti, wanyama, ndege. Kwa nilikuwa nikienjoy. Mimi kwangu nimekuwa kama mtalii mpaka siku ya kwanza, siku ya pili. Baada ya hapo siku ya tatu tukapumzika kidogo pale, tukafanya mazoezi ya kupanda kilomita 3 na kurudi kilomita 3, kujaribu kuzoea ile hali. Na leo tumekuja hapa. Kwa mimi binafsi niko sawa na timu, ndicho kinachonitia moyo zaidi. Timu nzima naona timu ina ari, wengi tumefika hapa, wengi wana ari na bado wengine wanamalizika kufika kwa sababu ya pace. Lakini wengi wana ari, wana moyo na ile nia thabiti, ile dhamira thabiti ya kwenda kufika pale kileleni. Kwa wengi ninavyowaona ari walionayo na nguvu waliokuwa nayo na yale makusudio na dhamira, wengi tunakwenda kufika.
Labda pengine kwa upande wako changamoto ambayo umekutana nayo katika safari yetu ni ipi?
Changamoto za kawaida. Unajua kama mimi shughuli zangu nyingi na ofisini. Ukisema ile siku ya kwanza tulikwenda kilomita 8, siku ya pili tukakwenda kilomita 11. Kwa hiyo unakuta kidogo utafika mahali utafeel, utajisikia kwamba inabidi ujisukume kidogo. Sio kwa sababu sio umbali wa kawaida katika maisha yangu ya siku zote. Sasa ile ndio kufika muda kama huo unajisukuma tu, ndio kikubwa ambacho nimekiona. Lakini kingine usiku kuna baridi kwa kiasi fulani, lakini yale ambayo tulikuwa tunaitegemea, kwa sababu ukishavuka mita 300 500 kutoka usawa wa bahari, hali ya hewa inakuwa ni baridi kweli kweli, inakuwa nyuzi joto single digit tunasema 8 mpaka 0 wakati mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo nimekuwa na changamoto, lakini kwa sababu tulikuwa tunaitegemea haijawa kikwazo.
Kwako wewe kama katibu mkuu wa wizara hii ambayo imeratibu safari hii na namna ambavyo mwitikio pia umekuwa na watu wengi pia wamefika eneo hili ambalo hata hivyo ni gumu kufikika, inakupa faraja gani kuona kundi hili kubwa limefika eneo hili?
Kwa kweli mimi inanipa faraja sana. Unajua ukisikiliza watu ambao wana hofu wanaweza wakakutisha kuona kama vile kupanda mlima Kilimanjaro na kufika kileleni labda ni jambo ambalo haliwezekaniki. Lakini unapokuwa na timu kama hivi na uongozi mzuri wa magadi wazoefu, unaona kwamba kumbe kila mtu anaweza kwenda. Baadaye kwa sababu toka tumeanza kuna watu wazima kabisa ambao wamekuwa wakija mdogo mdogo. Ifika jioni muda wa chakula wote wamefika kambini. Kwa hiyo inanipa moyo sana. Lakini tunaposema utalii, sisi wenyewe lazima tuwe wa kwanza kusukuma utalii wa ndani, utalii wa nje. Unajua ngoma, wakati unamsimulia mtu ngoma ni tamu namna gani, utakuwa udance mwenyewe kidogo, alafu watu wakukute dancing floor. Kwa hiyo tutajaribu kusukuma, na kesho leo Mheshimiwa Nape ameanza kuja na timu nyingine. Tayari unaona kabisa kwamba kuna msukumo mkubwa wa viongozi na Watanzania wanakwenda. Hicho tunachokitaka sisi. Katika Watanzania, kati ya wapanda Kilimanjaro 100, watano tu ndio Watanzania. Sasa tunataka tuondoe hiyo takwimu, tuanze kwenda Watanzania, tuanze kupanda. Sababu ukiongea na wazungu ambao wamekuja huko, unakuta mtu ameichanga labda miaka 4 5. Sababu yeye inabidi apande ndege. Itamkosta hela nyingi sana kupanda ndege. Afike hapa, visa. Kwa gharama toto ni kubwa sana kwa yeye kupanda. Na kwa nini sisi hapa kwa Mtanzania sio gharama kubwa kama ambavyo kwa mzungu? Sababu gharama kubwa ambayo unagharamikia zaidi ni kile chakula na wale wabeba mizigo kwa ajili ya kusaidia vitu kama tent na vitu kama kwa ajili ya kufika. Kwa sio gharama ambayo haiwezekani. Kwa hiyo mimi ningeomba nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania. Hivi vivutio ni vya kwetu na huu ndio muda wetu sisi wa kuja kuzungukia, tuvione, tutoka hapo sasa tukawatangazie Watanzania wengine na dunia nzima jinsi ambavyo ni vizuri, na tuwakaribishe na wenyewe wapande.
Tumefika hapa Kibo, pengine tutegemee nini sasa kwa masaa haya machache yaliyobaki katika kundi hili ambalo katibu mkuu analiongoza na kiongozi huyu alikabidhiwa bendera?
Kwa hapa tunapumzika kwa takriban karibia masaa 8-9 hivi. Kwa hiyo sasa hivi ni kwenye saa 6 saa 7, tukifika kwenye saa 5 usiku tutaondoka sasa kwenda kileleni.
Kwa hiyo muda huu ni muda wa watu kupumzika. Tunaomba watu wote ambao wamefika hapa, tushawatangazia watu wote waingie vyumbani wapumzike kwa kadri ambavyo inawezekana, wanywe maji ya kutosha, wapumzike ili mwili uweze kurudisha nguvu kiasi. Halafu saa 4 hivi tutakusanyika tena saa 5:05 tunaanza kunyanyuka. Kituo kinachofuata ni Gilman's Point. Sio ndo kileleni kabisa, lakini ndio kileleni, tunakutania pale tena. And then sasa tunaanza dash ya masaa 2 ya kwenda kufika kileleni kabisa.
Katibu Mkuu, nikushukuru sana na tutakuwa pamoja mpaka kileleni.
Safi sana, asante sana, asante sana. Tukutane kileleni.
Asante sana. Mtazamaji wa Wasafi Media, na hivi ndivyo ambavyo tumefika hapa muda si mrefu, na kama ambavyo unamuona katibu mkuu ameshikilia bendera kuonyesha kwamba bado tuna zoezi na jukumu la kuhakikisha kwamba afikishwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Tumekuwa pamoja pia katika kuhabarisha yale yote ambayo yanaendelea. Hii ni kituo cha mwisho ambapo hivi leo majira ya saa 6 tutaanza safari kuelekea Uhuru Peak, ambapo hata hivyo tutafika alfajiri ama asubuhi kwa namna ambavyo magaidi watatuongoza. Mimi naitwa Elia na hii ni Wasafi Media.
Woyo, woyo, woyo.